Mimi usiniite malaya, mimi sio malaya, mimi sio malaya, usiniite malaya.
Wewe ni malaya na hakuna kitu utafanya. Wewe ni malaya na hakuna kitu utafanya.
Wewe mimi sio malaya wako. Kama ulikuwa unanidate ulikuwa unanifikiria nini?
Wewe hata ni kama kwanza uko na ukimwi.
Ah, kweli shida yako ni hata nimeshakupea ukimwi, umeenda kujiangalia.
Unaona bro?
Eh, uko na ukimwi, enda upimwe.
Niaje mzito?
Sasa
Dakika moja tu, sina ubaya. Mko fiti? Mmesubscribe ama hamna habari?
Eh.
wapi hapo?
Hamjui sura kama hii?
Eh, hii sura ni kali nishaiona, inakaa familia.
Unakaa familia.
Mtaishi aje mta yangu mjui sura jameni? Jameni, mnaniangusha. Kasa inafaa ni wa represent huko South Africa, lakini naibika sana. Amnijui. Sasa nikienda huko mtaanza kunilima social media ati huyu si mtu wetu alifika aje hapa. Hamjasikia Comrades Flavour?
But unakanga TikTok.
TikTok tuko, YouTube tuko,
Katushaishi. Ama nishaikuona mahali.
Shimon.
Eh,
na pia kwa ground niko. Sasa unajua tuko kila pahali. Of which hata saizi hata the good thing tulikuwa tunafanya county tours, tumetoka Machakos ndio tumeland, hata ni day one yetu hapa Nairobi, na nikasema kama Wakamba wametusupport hivi, mbona wa Nairobi watu wache? Ndiposa najua hamwezi kosa hamko na smartphone. Yes, let me show you the channel.
Eh,
Dakika moja tu niwaonyeshe. Poleni sana kwa mko matembezi tu ya here and there.
Eh, natembea tu nikiangalia venye kunakaa nje.
tunatembea kidogo.
Oh, ni couple.
Yeah.
Ah.
Ndio lazima niulize, naweza crack joke fulani jamani, pige tu, umeanza kukatia bibi yangu,
Ni ukweli. Fine.
huna ubaya, hujajaa ngori.
Ah, sina ubaya kabisa. Kabisa kabisa.
Lazima ulizanga hapa kwa street, saa zingine si upigwa, mtu anakuja tu ati mbona unakatia bibi yangu na hata umkati.
Mm.
Eh, niko na hata huyo jamaa yako.
Ah, ina depend na vile mtu amekuja. Oh.
But usijali wa record, so siseme ati ni prank, hapana.
Oh, sawa.
Lazima niwaulize permission, labda kama uko na opinion kama saizi kuna kitu tunafanya campaign very serious, one against HIV AIDS.
Mm. Mm. Mm.
Secondly, pia tunakumbusha watu bei ya condom zimepanda bei na shortage pia iko.
Mm.
Eh.
Sasa mchunge sana juu unajua hapa Nairobi ndio leading na HIV AIDS, si ati tunaonea watu, ni statistics ziko.
Mm. Eh.
Ni ukweli.
So tunajaribu kuleta hii education kwa youth, ikiitwa youth for youth, tusiache ma youth bana waumie huko nje.
Eh.
Nyinyi najua hamtumiangi condom.
Eh?
Na, najua mnatrustiana
Unajua sasa but hujafinyana kama mnatrustiana mkaa pamoja kana Comrades
Bana, ni?
Oh, Comrades Flavor.
Flavor. No?
Oh.
520K subscribers.
Kuna tumejaribu hata mnisalimie bana,
Hey, kuna wengi.
Tumejaribu
mnisalimie bana. Si tumejaribu.
Eh, umejaribu sana.
Tumejaribu sana.
So tunajaribu county to county, tunataka tupate support everywhere to educate watu na support si utaka ni kidogo, tutakangi hata support ya pesa, bora tu unatuwatch, unafuatilia masomo zetu za here and there, ni the best.
Eh. Mhm. Eh. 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 Mm.
Hata si tunawawishia the best. Mko na mtu
Eh, bado tuna mtoto.
Bado.
tunawaombea bado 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 mnatafuta tafuta ama?
Eh, inshallah. Tunatafuta kiasi.
Kutafuta
Okay, mnisubscribe kwanza, ndio sasa niwaambie ujumbe yangu main.
Eh, sawa sawa.
Comrades Flavour. Acha nikusaidie. Nianze na ya kusaidia ya nani? Unajua nyinyi ndio mabosi wangu.
Msaidie yangu yangu
Eh, ndio.
Ah, ndio tatu.
hiyo.
Mimi ni kazi yangu, sitaki mchoke. Mnachoka aje na ni kazi yangu bana.
Eh.
Si hata naweza futwa kazi na bosi. Ati mbona unaacha watu wanajisubscribia na naweza fanya hiyo kazi.
Mm.
Ah, ndio hiyo. Asante. Asante sana mkuu. Mungu akubariki.
Aya.
Aendelea hiyo mfuko yako na roho.
Eh, ni sawa
Endelee kuwa nzuri kabisa. Imani hii yako ni mimi sioni ama
Huyo ni acha nifungulie fungulia light.
ndio nimeona sija. Niweke tu hapa. And iko sawa.
Iko sawa?
Iko sawa.
Haya.
Na muendelee kuwatch. So by
kabisa.
Sawa.
the way tulikuwa na swali ingine. Unajua vile tunatembea, si ati tunatembea tu aimlessly subscription.
Eh.
Mm.
Saizi mmeshakuwa part of the family na tunakuanga na challenge rahisi sana.
Mhm. Mm.
Nyinyi mmeniambia bado hamna mtoto. Kama hamna mtoto, tunatoa mbuzi challenge, tunaletanga kuku challenge. Kienyeji ulimnunulia siku gani mwisho? Kienyeji kuku kienyeji, achana KFC. Hii kuku nono yenye imekula kwa ground.
Eh.
So unajua kienyeji ile yenye imetoka Ukambani,
Eh. Eh.
Mm.
ulikula siku gani mwisho?
Ushago, ushago.
Ukuwa tu honest. Ushago. Ah, hiyo ni kitambo mami.
Mimi hata siwezi kumbuka ilikuwa mwisho ilikuwa lini.
Weze kumbuka. Nikiwa spoil leo nitakuwa nimekosea.
Utakuwa umekosea, utakuwa
Hapana.
Si nitakuwa nimewajengea leo.
Kabisa.
Mlikuwa mnatembea tu, hatuwezi itwa Comrades Flavour bila flavor.
jengea siku. Eh.
Lazima ionje the flavor part of it.
Mm.
Lakini hiyo lazima msalimie watu kwa kamera kidogo. At least tu waone tu, wajue ni kina nani leo wanakula kuku.
Eh.
Mm.
Kujeni tu tafadhalini. Kuwasalimia tu, salamu si mbaya. Si ndio?
Eh.
Hapa hapa kupita ni free mkubwa. But una subscribe pia. Umesikia Comrades Flavour? Umesikia Comrades Flavour? Tutafute tu tafadhali. Utanishukuru YouTube. Utanishukuru sana. Iko na mambo moto, iko na lessons za boy child up sana. Acha hiyo gari ipite sasa ndo nisalimie watu. Ama uko shy mami?
Ah, siko shy.
Kaish. Sijui ni na mliamua tu white. Acha nisimame katikati ndio niwashikie mic.
Sawa, sawa, kaa hapo.
Acha nisimame tu katikati.
Eh.
Ndio niwashikie mic. Tuko tunaonekana vizuri? Ano, wasikie tu sauti yao. Waambie hello Comrades Flavour family, subscribe, road to 1 million subscribers.
Hello, Comrades Flavour, subscribe to Rhodes 1 million, 1 million subscribers.
Road to 1 million subscribers iko sawa. Hata 2 million ikiwezekana. Pita tu, hakuna shida mkubwa.
Yeah.
Waambie wa subscribe.
Oh, okay. Welcome guys. Na naomba sana msupport hiyo jamaa yetu kwa umesema ni Comrades Flavour.
Perfect.
Nisisahau kwa kusubscribe na tuzidi kuinuana kabisa.
Yeah. Tafadhalini guys, vile mmesikia. Mmekaa for how long sasa?
2 years.
Two.
Yeah.
Umejaribu. Unajua saizi lazima uappreciate 2 years si mchezo vile ile watu wanachana sana.
2 years miaka mingi sana.
Ndio maana alafu siku hizi by the way, what we are trying to discourage sana ni hii separation na single motherhood because it's not a good thing.
Eh. Mm.
Yeah.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli.
Because saizi mkuje mbarikiwe na mtoto tena mwachane, si huyo mtoto atakuwa anaishi in a very funny way, si ni kweli?
Itakuwa
Mkubwa ni advice maboy wanaruka mimba, but I hope you are not one of them who plan kuruka mujairuka mtu sana.
Yes. Hapana, siwezi, siwezi. Kitu unaweza advice mtu anaweza taka,
So ndio amuweki hivi kinyuma
acha ikae.
sikaa hivyo kosa.
Sipendi kukaa bila kofia. Eh. Si vizuri kuruka mimba juu ikifika to an extent mmekaa na mtu mpaka amepata mimba, meaning maybe alikuwa your lover na unampenda, so hakuna haja umpe mimba halafu uruke. So sometimes just feel ni kama ni your sister ama ni wewe umepewa mimba uka nini halafu ukarukwa. It's not good thing juu kulea mtoto ni kazi ngumu sana. So ukipeana msichana mimba, just take the responsibility, kila kitu itakuwa sawa.
Mami, mnaishi under the same roof?
Yeah. Tunaishi under the same roof.
Nikuulize, mbona mtoto hamuna bado?
Ah, bado tunakaa tunajipanga kujipanga tu bado.
Ama hata niulize mwanaume hiyo swali. Mbona?
For now at the moment, unajua lazima at least you have something, a foundation. Na tuko stable, hatujapata kazi, tunaweza pata income fit. So pesa ikipatikana, tukijipanga kiasi, tutapata mtoto. At least tunajipanga kidogo, tupate job iko fiti na pesa.
Unadhani huyu jamaa kwanza amekunywa nini?
Elewa.
Mratina.
Sasa hiyo ni mratibu kubwa.
Mratina.
Unadhani amekunywa gani leo huyo? Ah, Chrome ifanyangi mtu so hata amefanya tusahau ama ni couples.
Hiyo ni pro.
Eh,
Achana wao, achana wao. Ha? Ah, achana wao, usiwamulike, hakuna haja. Labda ni lovers. Unajua siku hizi mambo ni mengi na ni Kenya
maybe huwezi jua.
Jua siku hizi vile kunaendelea na hii Kenya yetu.
kunaendelea. Ah, naweza dhani people are friends, kumbe people are lovers.
Eh.
Eh,
Siku hizi hadi unagongewa na mwanamke.
ni bwana, ni vibaya sana.
Gani ni uchungu, kugongewa na mwanaume ama mwanamke?
Mwanaume ni uchungu.
Eh?
Ah, yake ni different, yako pia nakuuliza chani, gani uchungu kugongewa na mwanamke ama na mwanaume?
Kugongewa na mwanamke kwangu. Unajua sasa huyu ni bibi yangu alafu upata anagongwa na mwanamke inauma. Ili hata mwanaume.
Wewe kwako gani uchungu, kugongewa na mwanamke?
Kugongana mwanaume, mwanamke,
Mwanamke ama mwanaume?
mwanaume.
Mwanaume ni uchungu sana.
Ni uchungu sana kabisa.
Guys, gani uchungu guys, comment hapo chini, kugongewa na mwanamke ama kugongewa na mwanaume. Pick your gender, tell me.
Meanwhile, asanteni sana, sitaki kuwasumbua, tuongelelee njogo.
Eh.
Sawa.
Hii njogo inakujanga in this way because it's part of what we do. Kwa ku-encourage couple, tuna encourage togetherness na hiyo celebrating people's love together with the family, because Comrades Flavour is all about families.
Mm.
So tunafanya hivi, sijui kama mshaiona, siwezi sema sijui juu mshaiona mko TikTok.
Mm. Iko.
Mimi kazi yangu ni kuangalia simu zenu, niangalie kama kuna mshirati, cause ni Kanairo, mshirati ni live.
Okay. Mm.
Tukipata kuna mshirati, njogo imeenda.
Mmoja ama sisi wote.
Kia kila mmoja mmoja wao.
Tukipata mmoja tu njogo mweze, see you are one.
Ehe.
Naangalia kila simu, if simu moja imechoma bet, hakuna njogo,
Ehe. Eh.
Imeisha hivyo.
Imeisha.
but isipochoma simu najijua, una cheat, una cheat.
Eh, hapana.
I am siwezi cheat.
Ukweli hata mwizi asemange anaiba, si ni ukweli?
Ni ukweli.
Eh.
Hakuna mwizi anasemanga, si ni ukweli?
Eh, mm.
Eh.
So hata mimi siwezi waamini. Kwanza muongee tu hapo kando, kama mnaweza kubali, mimi nikipatiana commercial break hapa, nikipatiana announcement.
Mm.
Anyway, ladies and gentlemen, Comrades Flavour family, we are back in Nairobi and thank you very much Ukambani. We didn't take time to appreciate you. Mmetusaidia sana, mmetusaidia kwa subscription and you've been one of the leading so far. Tell us which county you want to see us next. We are about to surprise you. Meanwhile, road to 1 million subscribers, guys, cause you are never ready. You'll see us in Pretoria, Cape Town and Johannesburg. Don't you want to see the Zulu girls? I'm very sure kila mtu anataka kuona. Mmeona Ukambani, bado hamjaona huku mbele. We are coming anytime, any moment. Road to 1 million subscribers. Bado na insist 40% of you hawaja subscribe. Otherwise enjoy Comrades Flavour. Acha niulize hawa. And kwani mna delete?
Eh, hatu delete
Hapana.
Ah, this couple hapana, hebu ama hebu delete basi, muonyeshe.
hapana.
Ah, maliza basi, malize, malizeni. Acha wamalize. Kwani tunaogopa? Kwani ni kesho?
Sawa. Sawa kabisa.
Msha delete.
Eh.
Nani alikuwa ana delete?
Mm.
Nianze na nani?
Mm. Yaani niko sawa.
Anza na mtu yoyote.
Wanasema ladies first.
Mm.
Today acha nianze na gents. Nishikie simu mami kidogo tu hapo tu. Mkuu, this is the moment that you realize.
Mm.
Mm.
Hapa nikipata na cheat sikuachi.
Mm.
Unaweza mforgive akicheat?
Hey, siwezi mforgive.
Huwezi?
Siwezi.
You can forgive a cheating man?
Hey, siwezi mforgive, siwezi.
Why?
Eh, hapana. Ananicheat aje? When nimekuwa nikimtrust.
Si unajua tukikula kuku saa zingine unataka mboga.
Eh, hapana.
Maana
Eh, siwezi mforgive.
Lakini usijali, akicheat pia mi pia siwezi mwacha.
Eh, inauma sana.
Ndio aende na njogo yake.
Eh, vile nimekuwa nikimpenda na roho yangu yote. Siwezi.
Usijali, don't worry. Tatungoja matokeo. Tuone wakora ni kina nani. Tarang, any last words in case? Kitu nataka kumwambia tu. Any last words?
Mi bora.
Ah, mi nitaongea akifikiwa. Kwangu ni asione.
Bora.
Mi bora tu nikikupata tu ukicheat is me and you, it is over and over.
Hey, uko strict.
Eh, bora nisisikie kitu kaa hiyo.
Utaki hata karumas?
Eh, sitaki hata ka rumors.
Oh, yeah.
Bora nisipate.
Okay, acha tuone.
Yeah. Silete picha poa.
Sasa ni mmesubscribe?
Eh.
Nani anakaa kucheat hapa mkiangalia hiyo bet? Ha? Huyo pia ni bibi yako? Hebu nimuone. Unampenda sana? Haya. Tunaona hao wanapenda. Unaweza dhani wana joke na wako serious.
Ah, uko serious sawa.
Ni Kanairo, sijui wanaume tumelalisha ama tumekuwa walevi. Unaonaje?
Hatupendi aibu.
Aibu gani?
Mm.
Eh,
Ushaigonga msichana?
sana.
Si kugonga ngumi.
Eh.
Ushaigonga msichana.
Hapana.
Nimesikia ukisema sana.
Eh.
Nilikuwa nafikia hiyo kugonga hiyo ingine.
Si hii ingine ndio nimeuliza. Ushaigonga sana. Ai, umegongea mwanaume.
Hiyo sija. Eh,
Sasa kwa hiyo message ni ya yule. Ti babe, kwani hujarudi? Tunaangalia word by word, letter by letter, neno by neno. Eh, sawa. No forgiveness at all.
Nampima, nampima, nampima. Ya mkuu, kuna vitu naangalia kwanza kama ulidelete, kama zinanihusu.
Hakuna, kuna simu yangu hakuna. I don't like cheating.
Cheaters never accept.
Nitajuaje? Nitajuaje kama unicheat?
I know myself. I know myself.
Don't worry. Mami asikutishe sana. These people know themselves, hata sisi tunawajua. This time nimesema nataka kuchambua hizi masi. Hamtapendana kwa amani hapa Kenya.
Eh.
Lazima tufagie wote. Ama ni aje mami?
Eh, ni hivyo.
Acha nikutafutie hizo vitu word by word, letter by letter. Tunaanza na oni, na ngoja tu no results found. Did you come inside? Come.
Eh,
No results found. Lazima wet. Mimi mtu alimwambia I'm wet.
eh.
Ama I was not wet. Ni kubaya. Ni mbaya.
Mm.
Hata iko. Mtu alimwambia you are the first man to make me squat. Na hujafanya mtu asquat huko. Na mtu anaweza sema tukutane kwa BNB. Tuko BNB. Lala huko bro.
Mm. Maybe tuende na mama. Hivyo tu.
Ndio hii. FUCK.
Eh.
Unajua pia nimeokoka. No results found. Huyu jamani scam sasa.
Eh.
I sound poa.
Aje hapo umeweza kuwa umedelete.
Na hakuna, hakuna.
Abortion.
Eh?
Hauniamini?
Eh.
Hakuna.
Maana hajafanya abortion bado. Pregnant.
Hakuna.
Hatuwezi jua. Wewe nadhani unangoja kumbe kuna diaper inapelekwa pale.
Eh. Eh.
Kwanza hiyo diaper hebu nitafuta.
Eh. Kwanza nikisikia sijui naweza fanya aje.
Naweza muua.
Eh, huyu
Utafinish kubalo. Diaper haiko.
nitamfinish.
Hakuna kitu.
CD. Na kama anaenda kavu basi tutafute raw. Piga siku una delete mambo hapo.
Yes, yes.
Sikuoni vizuri sikuoni. Raw hakuna. Infection. Lazima uangalie. Sababu kuna infection na hujui. Hamna. STI. Hamna. AIDS. Saizi ukipata AIDS una blame nani?
Hey, na blame tu mwanaume.
But si lazima mimi nikuletee AIDS.
Eh.
Labda ni mtu mwingine.
Mtu mwingine ni nani?
Labda ni mtu mwingine ama si mimi.
Ama ni kisu.
Maybe you can get in other way. Haiko only sexually transmitted.
Eh, hakuna. Lazima pia niwe ni kublame. Unaweza kuwa part of that.
Na ukipata wewe uko nayo na mimi sina.
Hiyo sasa simu unaweza kuwa unani blame.
Mona.
Eh.
Penda vile mnablamiana. Hakuna mtu alimona. PUSSY, labda uliambia dem send me your PUSSY. Hamuna. Ama ulituma your DIC. Mona. Kijana ni vizuri. Kijana mzuri. Regret. Tuone una regret kulala na nani? Sitaki kukuonea ndugu yangu.
Mm.
Sitaki kukuonea. Endelea na moyo huo huo. Bila nipatie simu sha delete karibu kila kitu. Hii mic yangu hata isikae mbali.
Mm.
Acha tu nikae nayo hapa. Lazima tukuchambue vizuri. Sasa ngapi kwanza? Hey, na record iko sawa, lazima niangalie is it recording. Na tukiwa katika harakati ya recording, lazima tufike tuchambue. Kuna mtu anatumia simu isipokuwa wewe?
Eh?
Sema mapema. Kuna mtu ukuomba simu?
Eh, hakuna mtu ashainiomba simu.
Oh. Hizo ndo zinakuanga excuses za wanawake.
Eh, eh,
Si yangu babe. Oh, hapana. Ipo kitu ulidelete mami?
eh, hakuna.
Sema ukweli.
Ukweli, nasema ukweli.
Kazi wapi?
Nafanya kwa hapa nini? Kwa chemist.
Chemist.
Eh.
Okay. Nauza madawa ya kulevya ama dawa za kutibu?
Ah, hizi dawa hizi za kawaida za kutibu
Za kutibu.
Za kwa wewe ni fegi.
wagonjwa.
Kuna reason nimekuuliza hiyo swali. Kuna reason nataka kuuliza mzee pia hii swali. Kwanza mzee, kujivi kando, uningoje tu papo hapo niulize madam swali. Last chance, kuna kitu umedelete?
Hakuna kitu nimedelete.
100%.
100%.
Asante sana. Acha hata yeye nimuulize. Bibi yako amedelete the following message. Kuna jamaa anaitwa Mirema Oga. Unajua mtu kama huyu?
Mm.
Oga Mirema huyo tu ni Nigeria of course.
Okay.
Mirema, acha nitoe tu miwani nisome. 13th February this year, love, I'm coming with my friend, the one with the big nyash. Don't switch off your phone. Jamaa akasema okay. 14th February, bibi yake akamtumia happy Valentine's love. It was, if I was around, I could have served you your favorite style with a good blow job. See you on Monday. Jamaa akasema you are making me horny. Send your friend at least. Akauliza Benta or Liz or both. Jamaa akasema both is okay, I can handle them, you know. Bibi yake akamwambia let me call them. They are on their way, buy them enough black eyes. To leave that to me, thanks. 13th March, my birthday is approaching soon. Jamaa amemwambia I hope you have something special for me. Bibi yake akamuuliza what do you want my love? Ati organize you and your huh? You and your boyfriend. Ati what do you mean me and my boyfriend? Ati I want to fuck you both. Hey, he is so beautiful. Ati are you sure babe you are drunk? Akasema I'm 100% sure I will pay you $300 this time. Ati okay, promise. Ati I promise. When you bring, don't worry, I will have his drink on pills and handle the rest. Ati okay, I will.
When is your birthday?
When is your birthday? The 3rd June.
Yeah.
Ati all right, leave it to me. To open the door. Bibi yako ni na wako chemist.
Yeah, anafanya kazi kwa chemist hapa Mirema.
Hapo mimi hey,
Yeah.
ogopa demu wa Mirema.
Umesema kuna majina umesema hapa ya wasichana. Kuna Benta.
Benta and someone.
Yeah.
Unawajua?
Nawajua.
Besta, Benta na Liz.
Hao ni mabeshte wake.
Sasa jamaa mmewakula wote. Mmewakula wote. Hey, baby girl, umeharibu njogo.
Eh?
Hizi ni nini?
Nini hizo?
Hizi ni nini unaona hapa shuleni?
Mi sioni kitu hizo nini?
Acha kujifanya uoni. Hizi ni okay.
Sioni.
Mirema ungani nani umesave hivyo?
It's just a friend of mine.
Just a friend, hizi ni vitu mnasema hapa surely.
Yeah. Vitu gani?
Umeanza lini kucheat unakuliwa na wa Nigeria?
Mimi si hakuna Nigeria nakulianga mimi.
Sinajua unaendaga tu kazi kufanya Mirema surely.
Eh, hapana. Hiyo tu ni best yangu huwa tunaongeanga na yeye.
Yenye mnafaka.
Ulikuwa unaenda kupeleka akina nani, akina Benta na Liz, unaenda kufanya nini huko?
Nilikuwa nimeenda tu kuwapeleka kutembea tu.
Okay.
Eh.
Kama naweza kusomea hapa, let me read you something because hii ni simu yako na ulisema hakuna mtu anatumianga hii simu yako.
Eh. Eh, hakuna mtu anatumianga, ni mimi tu.
Siku anajua msichana ni malaya hivi.
Malaya, unaniita mimi malaya?
Wewe ni malaya.
Mi sio malaya. Mi sio malaya.
Wewe ni malaya. Okay.
Wapi nimeona mimi ni malaya?
Kuna message hapa ulikuwa usiniongeleshe hivyo na
Time ulikuwa unaniona mimi ni malaya. Eh, mi sio, mi nitakuongelesha hivi.
It's okay. It's okay, haina shida.
Eh, mi sio malaya, usiniite malaya. Time ulikuwa unanidate nilikuwa malaya?
Mpaka mmeplan mimi mnipeleke sijui ni 2nd of June amba yenye ni next month mwende mnipeel.
Eh, lazima tukupil.
So this man of yours, huyu Nigerian sijui ni Oga, amekwambia even I'm beautiful, mnaniongelelea mimi.
Eh, you are Eh, tunakuuza.
Unipeleke mimi uniuze.
Ona sasa wewe mwanaume unakaa kama mwanamke, hata ndevu hauna.
Shit.
Hauna hata ndevu.
So that's why you're calling me beautiful with your boyfriend.
Eh, you can't even provide. Kila siku unaniweka na mayai.
Na mbona unasema unampenda? Kwani ulikuwa unajifanya?
Hey, I can't even provide.
Eh, sikuwa najifanya juu.
Surely. Let me tell you bro. Okay, sawa, just calm down.
Eh, eh, eh.
Umenikosea na usiniongelesha vibaya.
Najua nimekosea lakini wewe hakuna mapenzi ulikuwa umenipea. Kila siku unaniweka na mayai, mayai crate. Sasa kila siku mayai.
Sikia huyu dema anasema mayai. Nafanyanga shopping, I work bro. Hakuna
Shopping gani unafanya?
Shopping ya mayai crate ndio unafanya kila siku.
Unajua vile huyu msichana anakulanga? Huyu msichana anakulanga vibaya sana. Huwezi ishi na yeye.
Sikulangi vibaya. Sasa mimi naenda nakula vibaya.
Mayai crate moja.
Hata nyama kilo 5 imekushinda kununua.
Nanunuanga mayai crate moja. Haimalizangi siku 2. Siku 2.
Siku mbili aje? Kwani siwezi kula mayai?
Huyu msichana sijui ni maziwa box moja.
Nyama imekushinda kununua mayai.
Haimalizi wiki. Huyu msichana anakulanga vibaya sana.
Mawiki wewe ukulangi kwa nyumba?
Ni nini sikupeangi surely?
Haukulangi kwa nyumba? Hakuna kenye unanipeanga.
Nini sikupeangi surely?
Mayai ndio unaniweka kunayo kwa nyumba kila siku.
Okay, bro, huyu dem tumekaa na yeye sijui ni sahii ni miaka 2 tumekaa na yeye, tunaishi na yeye.
Hakuna. Miaka 2 aje? Ehe.
Sijawahi mcheat hata siku moja.
Ehe.
Nampenda sana na mheshimu. Nishaienda mpaka kwao. Nishaienda kwao Kisii. Mama yake ni pastor, tena pastor wa SDA.
Najua umeenda. Sasa story ya mama imeingililia wapi? Kwa ndoa ya wapi?
Let me talk. Acha niongee. Acha niongee.
Hapana, unaongea nini?
Acha niongee.
Wazazi wameingililia pete ulikuwa unanioa.
Acha ongee.
Okay, let me talk basi.
Acha ongee.
It's okay. Mama yake ni pastor, tena pastor wa SDA. Baba yake is a leader wa crusade huko Ushago. Nikaenda mpaka kwao, tukaongea na wazazi wake.
Ehe, najua uliongea.
After kuongea na wazazi wake wakanikubalia, wakaniambia it's okay, naweza kaa na msichana wao.
Ehe. Ehe. Ehe.
Unaona?
Ehe.
Juu niliwaambia nampenda na niko na future na yeye. At least that's why hata hatujapata mtoto to make some good life. At least saa hii tukipata mtoto upate tumejipanga, tuko poa.
Sasa acha nikuulize swali. Story ya wazazi imeingilia juu na mapenzi yako.
I'm just explaining.
Wazazi, explaining what? Hakuna penye wazazi wanaingilia na hii story ya mapenzi yetu.
Okay, say kama unaweza kuuliza tu wewe story yako cheat ilitokea wapi? Juu I give you everything, hakuna kitu sikupei.
Hakuna kenye unanipea. It is not enough.
Nishai kuonyesha madharau. Nishai kuonyesha madharau. What have I ever done to you?
Hakuna madhara, but you're not providing enough.
But at least I'm trying whatever I'm giving out.
It is not, you're not trying. It is not enough like the other men.
I'm trying. Okay.
Yeah.
So tumefikia hapo surely.
Oh, unataka providing.
Nataka providing na nikuwe nakula nyama tu nipelekangi out. Huo ni kila siku ni mayai, mayai kila siku.
But tunaendanga out just once in a while.
Tu hakuna out.
Hey bro.
Sijui mwisho kunipeleka out ilikuwa lini.
Sasa hiyo na wa Nigeria inabidi ulale na wa Nigeria short.
Because Nigeria they can provide for me kila kitu.
Okay, nini anakupea sikupeangi ama nini anakupea siwezi kupea?
Wananikulisha nyama, wananipeleka out.
Just only that. Stop being stupid. Angie, you are so stupid.
Stupid gani?
Wewe ni malaya.
You cannot provide. You can't provide for me everything I want. Hata dinner date huwezi nipeleka.
Okay, mlikuwa mnapanga kwenda kufanya nini on 2nd June?
Mimi hata sijui.
Mlikuwa mnaplan kwenda kutu?
Sijui.
Why are you involving me inside your conversation? Sijui ni za boyfriend wako. Mimi, you want to kill me?
Yeah.
Niende nikakuliwe na wanaume? Why?
Because they are good to you.
Shit.
Wewe na bado, na bado.
Angie, Angie, wewe ndio unaongea hivi?
Na bado. Ni mimi.
Umesahau kwenye tumetoka surely.
Nimesahau.
Miaka 2.
Miaka 2.
Na vile wewe ni mpole mami,
Mi sio mpole, mpole wapi? Mi ukinikasirisha ni hivyo. Mi kama huwezi niprovidea, acha ni
mbona umekaa si mbona huku umeenda before?
si nilikuwa nimeenda before, nilikuwa najua tu ndio tunaanza.
Surely. See, the guy is just good.
Amekuwa kila siku amekuwa akiniambia still waiting, sijui wewe bla bla bla, sijui ongoja kidogo, siku zinaenda miaka, sasa ni miaka 2 imagine. Ako tu hivi down.
So miaka 2, miaka 2 wewe unafanya kazi, mimi nafanya kazi. Unataka tu settle down maybe nikupee pesa yenye unataka na mimi sina. Yenye napatanga kidogo bro, mimi nafanyanga online business.
Kama una
At least nafanya graphic design, nafanya writing, freelancing. Pesa napata kidogo nampea. Hakuna nguo anaweza sema sijawahi mnunulia yenye anataka.
unanipea nguo gani? Nguo sasa 500 inanunua nguo.
At least najaribu.
500 inanunua nguo. Inafanya shopping mafuta ya msichana.
At least kuna kitu najaribu.
Hapana. Ah ah. Ah ah, haujaribu. It is not enough for me.
Okay, huyo Mnigeria anakupeanga pesa mwenye anaendanga mnaenda kukulana.
Ananipeanga pesa. Ananipeanga pesa.
So si kazi peke yake unaendanga kufanya Mirema.
Hakuna, sio kazi peke yake.
I think we can never hakuna mahali tunaenda na wewe. You are just a loser.
Acha tu nikuwe tu loser.
Wewe ni malaya, wewe ni malaya.
You can't mimi usiniite malaya. Mimi sio malaya, mimi sio malaya, usiniite malaya.
Wewe ni malaya na hakuna kitu utafanya. Wewe ni malaya na hakuna kitu utafanya.
Mimi sio malaya wako. Kama ulikuwa unanidate ulikuwa unanifikiria nini?
Wewe hata ni kama kwanza uko na ukimwi.
Ah, kweli shida yako ni hata nimeshakupea ukimwi. Umeenda kujiangalia?
Unaona bro?
Uko na ukimwi, enda upimwe.
Angie, mimi umenipea ukimwi mimi.
Niko na ukimwi, enda uangalie uko na ukimwi.
Ndio. Mbona uhatu? Unajua unaweza shikwa tu juu ya kupatiana ukimwi.
Acha tu nishikwe, I don't care.
Angie, let me promise you one thing. Acha nikupromise kitu moja. You will never like what I will do to you. Nikipata niko na ukimwi.
Enda uangalie uko na ukimwi. Utadu?
You don't even respect yourself.
I don't respect myself because oh you can.
Mamako ni pastor tena wa SDA na wewe ni malaya hivi.
Mamangu ameingililia wapi? Mstori na mamami, hiyo ni yao.
Unakula mpaka na wa Nigeria.
Sasa yetu tunaongelea yetu. Achana mamangu.
You just even take your friends akina Liz muende mkakuliwe na wao.
Tenda kulia na wewe because you don't provide for me enough. Yako itoshi.
Be serious, be serious na maisha yako Angie.
Niko serious na maisha yangu. Enda upimwe kwanza ukimwi ujiangalia.
Nishai kucheat hata siku moja?
Story ya kucheat bado this.
Ah, ah, nishai kucheat. It's okay umesema I don't provide for you enough.
Kuna
Nishai kucheat.
Akucheat na hujai cheat.
Ona bro, mimi sijai cheat udem miaka 2 saa hii.
But you can't provide.
But at least mimi ni kijana mdogo. Ile yenye napata at least nakupea.
Two is not enough.
Mkubwa we, hii ni ndoa kimbia sana. But unajua ukiinfect mwenzako unaweza shikwa juu ya hiyo.
Bro, unaona wanawake? Unaona wanawake? Hakuna kitu simpei.
Ah, shida yake ni si ni shauri yake. Mimi si angeniprovidea singeenda kuwanyanya nje.
Hakuna kitu sim.
Bro, nampea.
Ungekuwa na enough.
Imagine, kwani ukipea dem hata amekuomba amekwambia nataka kununua nguo, mwambie niko na punch.
Eh,
Kuna shida hapo?
haitoshi. Punch inanunua nguo gani ya mdem?
So unataka nguo ya pesa ngapi?
Nilikuwa nataka nguo ya 5,000.
5,000. So you think
Eh, na mafuta bado hujanunua. Unataka kuniambia hiyo 500 umenitumia mwezi.
so shika simu yako, shika simu.
Unataka kuniambia mafuta inatosha mafuta?
So you think uko na future na huyo Mnigeria?
Leta simu yangu. Eh, niko na future na yeye utadu.
Miaka 2 Angie, kwenye tumetoka na wewe miaka 2.
Eh, miaka 2. Miaka 2 ni mingi sana lakini you can't provide for me.
You are so stupid.
Nonsense.
Anapigia mama yako na tutakosana, usijaribu kukuja kwangu.
Mpigie, utafanya nini? Si umpigie, usiniletee.
Unaona vile msichana ako na kiburi. Ujue bro vile nimejisacrifice juu ya huyu dem. Najinyima mi nafanya kazi, hata sometimes hata situmiangi wasasi pesa ndio huyo dem akae fiti, alafu ananifanyia hivi surely.
Huyu ni I don't care. Huyu I don't care huyu.
Si poa bro.
Enda tu pimo ya ukweli.
Alafu ananiambia hivi eti wamenipea ukimwi.
Toka na
Wanawake wanatakanga nini shwari bro? Mademu wanatakanga nini?
Iza bro. Iza. Iza.
So imagine mpaka wananipangia, wananiambia wanasema yeye na huyo Mnigeria eti I'm beautiful. I will go and they peel them. Mimi wanipeel mimi alafu sijui waende wakanikule surely.
Iza.
Hmm? Ah, mimi
Pole sana.
mbona wanawake wanakuanga hivi bro?
Oh, they don't care.
I'm really disappointed na wanawake. I can never trust any woman in my life.
Enda tu upimo at least ukuwe sure.
Sidhani.
Then tuone. Hata unaweza nisaidia namba yako. Hata usiseme kwa kamera.
Bro, nikipatikana niko positive surely. And I'm innocent, hakuna kitu mimi nimefanya. Huyu dem sijawahi mcheat.
Niandikie tu hiyo namba tu hizo. And I must help you hapo. But huyo anafaa ashikwe.
Si poa, si poa. Sidhani I will ever trust any woman in my life. Sidhani, I can never.
Nisaidie tu. So nitakucall tu sawa.
Sawa.
But take heart to easy. Sawa. Take heart.
Bro, ni mbaya kweli.
But thank God hao wangekudrag hata.
Una
Kudrag.
sawa.
Easy. Nairobi is bad. Yani we are living Nairobi hivi. Hata tuja warm up vizuri, hata tujakaa Machakos vizuri, Nairobi mmerudia tabia zenu. What is happening? Mirema boys, Oga boys, what is happening? Massive. So bad. But I promise you guys, kama the guy is positive, huyo dem lazima ashikwe na hiyo kichwa yake. Because that is suable. Very, very suable. Otherwise, meanwhile, road to 1 million subscribers and see us in South Africa. It's not only Kenya. It's bad outside. Adios.